Muda gani wanarudi mjini kutoka shamba?
Kwa sasa mara nyingi naenda mimi.
Ah, wewe ndio unaenda.
Kulingana na kwamba kule msimamizi hamna shamba.
Na shamba linahitaji usimamizi. Kama hakuna msimamizi madhubuti, changamoto huwa nyingi.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi mvua kidogo changamoto. Mna maji ya kumwagilia huko au mnatumia maji yapi? Maana mazao yanakauka, mvua hamna.
Ni kweli, lakini zao tunalolima sisi nanasi,
Nahitaji mvua.
mvua sio sana, yaani ikinyesha kidogo tu basi hata kwa miezi mitatu minne.
Inatosha, inahimili ukame.
Labda ikishaanza kuzaa, imezaa imefikia kiwango fulani hivi, utakuta kwamba yanahitaji yale maji yawe ndani, ile maji yenyewe yawekwe ndani. Sasa kama mvua hamna kama hivi, utakuta kwamba yanakuwa makavu, maji machache. Sasa si pale tunapofanya tunakodi mipira kwa sababu hatuna uwezo bado wa kuweka maji kwenye ile. Kwa hiyo tunakodi mpira alafu tunarusha maji at least.
Tosha maji kidogo yapatikane ambayo yanaweza yakasukuma kidogo. Kwa nanasi haihitaji maji mengi.
Haihitaji maji mengi. Hata sasa hivi wanapanda tu pamoja na jua lote.
Wanapanda nanasi najua hili.
Na jua li wanapanda bila shaka.
Basi zao zuri.
Nanasi ni zao ambalo linavumilia kama katani.
Kama katani.
Naam. Ingine unaweza ukapanda mpaka unakuja kuvuna hamna mvua hata mara moja.
Hata mara moja.
Mpaka unavuna, lakini sasa hautovuna yenye uwezo.
Maana kwa hiyo sio mananasi hatakuwa yana uwezo mzuri.
Hayana uwezo mzuri. Ndio maana utakuta unalazimika kugharimia kama ni 200,000 ngapi uchukue mpira, au kama una mashine inakuwa rahisi.
Inavuta pampu ile inarusha maji.
Tunavuta inarusha. Kama hamna ndo unakodi magari makubwa unaweka yale matengi at least kidogo kidogo hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Na ile gari kubwa sasa mnakodi kwa shilingi ngapi kwa ikiwa uko sehemu za namna hiyo?
Kama ni maji tu kama 200,000.
200,000.
Inajaza maji,
Alafu linamwagia, mnamwaga.
unamwagia, ina pampu ile unamwagia, kama ni eka zako mbili unamwagia, haya tena unajivuta muda eka zingine hivyo.
Lakini matunda ni mengi sana na wanunuzi wachache. Nyie wanunuzi mnawapata wapi?
Ni kweli. Kwa mfano kama sasa hivi hayana soko kabisa. Lakini pia imetokea mwaka huu kwa sababu yale mazao sasa hivi wanaweka dawa. Kwa hiyo utakuta kwamba we mwenyewe mkulima unaangalia nivune mwezi gani ambao utakupatia pesa.
Yani uvumilie kipindi fulani kitakuwa kina nafuu.
Kina nafuu.
Kina okay.
Kwa hiyo unaweza hivi sasa hivi wameweka dawa wengi. Hapana, ngoja niweke mwezi fulani dawa. Ukishaweka zile dawa kama imekubali, basi unakuja kuvuna kile kile kipindi ulichokitaka wewe, kwa sababu umelazimisha yabebe. Na kama hauhitaji unaacha mpaka uje uvune msimu. Na pia kule ili zao limekuwa zao la biashara.
Kwa watu wengi wanakimbia kuchukua kwa niaba ya biashara.
Na kwa nini kipindi hiki imekuwa mengi alafu hamna wateja? Kwanza msimu mvua kama unavyoona ni ya shida, kwa hiyo yamechelewa kuweka katika hali ya msimu unavyotakiwa. Kwa hiyo yale yaliyosalia ndio yamezaa, muda huu ndio yanatoka.
Kuna yale ambayo waliweka dawa ya mwezi wa 9 ili wavune mwezi wa 9, hayakukubali dawa. Dawa iligoma. Hayo yote yamekuja kuzaliwa mwezi huu. Unakuja yale ambayo wameweka dawa ili wavune mwezi wa pili, yote wamevuna mwezi huu. Kwa hiyo imeonekana kama zao hilo.